Akawa wamezungumza hisia zao ambazo wanazozijua, lakini tofauti na mimi ambavyo nilivyokuwa napanga kitu ninachokipanga. Ndio maana nikaweka binadamu. Si umeelewa? Ukija kuisikiliza sasa hapa ninachokizungumza hiki, ukifuatilia tena kwenye nini, kwenye hizo clip nilizotuma utakuja kunielewa vizuri.
Sawa.
Yeah.
Umeniambia Diamond unamsikiliza sana. You wish one day kufanya kazi na Diamond.
Na wish hata leo ikitokea.
Unahisi Alikiba atakuelewa?
Lazima nielewe kwa nini asielewe.
Kwa sababu ni wa biashara.
Si msanii, yani yule biashara nani sasa?
Kila kitu, kuanzia media mpaka muziki.
Biashara nani? Hamna, sio kweli. Mimi hapa nitafanya naye kama ikitokea kufanya kazi na Diamond nitafanya naye. Kwani hakuna msanii ambaye atamani kufanya kazi na Diamond kwa sasa.
Atakukataa Kiba. Sure.
Ni watu ambao wasanii wakubwa, wana vitu vikubwa wamefanya kwenye soko letu la muziki, na sio yeye tu, msanii yeyote wa WCB naweza nikafanya naye kazi ikitokea. Kwanza nina hamu ya kufanya kazi na Zuchu, nina hamu ya kufanya kazi na Mbosso, Harmonize ndo mama yangu. Wenyewe mnavyoona itakuwaje? Bomu, umeona? Umeona?
Ana kitu, ana kitu.
Utafika mbali. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo natamani kikiwepo, ili mradi kwa hivyo vitu vingine ambavyo watu wanavyovifikiria visiwepo.
Okay.
Lakini hivyo,
Hapo hapo tukisalia kwenye kuconnect na hawa wasanii wa Wasafi. Actually, kuna mwanangu ananiambia bana K2GA yupo karibu sana na Idi Santos. Hata kwenye ile video pia niliona alicomment pale. Kila hatua dua. Kuna namna labda una connect na watu wa Wasafi ili labda hata ikitokea umetoka kwa mfalme uingie kwa Chibu.
Hapana, haiko hivyo, lakini Santos ni my brother. Tumeishi, tumekaa, tunajuana. Si unaelewa vizuri? So Santos tu, Ricardo Momo, wote hao ni my brother zangu ambao tukikutana tunasalimiana, sio mara moja, sio mara mbili. Tunabumiana sehemu bwana, tuko hivi na hivi, tunaongea, tunapiga story kama kawaida. Si umeelewa? Lakini sio eti hivyo unavyofikiria wewe kuja ucomment pale ni hali tu ya mmoja wapo kwa anaweza kama mtu yote kama alivyo comment. Kwa nini Santos? Kwani hakuna watu wengine walio comment pale? Si walikuwepo?
Sasa ndo kama hivyo mdogo wake na Chibu Denga.
Na mimi kakaangu yule na Diamond pia ni kakaangu pia. Yes.
Watu sikia KW Kiba tu ile na Diamond ileta shida ile.
Hapana, haikuleta shida. Ilikuwa mbona fresh tu.
Za ndani tunazo ndani.
Sasa hizo ndani wewe ndani umezipata wapi na mimi ndio mwana ndani wenyewe?
Wewe uliambiwa. Uliambiwa kaka linuna.
Hapana, sio kweli. Ilikuwa sawa tu. Sema rahisi labda walishindana tu, kuna vipande vyao huko.
Familia.
Sio vya kifamilia, vya kibiashara.
Diamond na Abdu Kiba.
Sio Diamond na Abdu Kiba, ni biashara baina ya Diamond na Alikiba au baina yao wenyewe walikuwa. Lakini kuna kama ngoma hizi labda inaweza ikawepo, yaani ya nani anaweza akazungumza hilo swala.
Abdu Kiba na Diamond.
Abdu Kiba.
Mbona ngoma ipo tunajua?
Mbona sasa hapo ananiuliza imeshindikana? Hebu acha mambo yako.
Ipo, ile bado tu kutoka.
Habari kutoka ombe.
Tulisikiliza sehemu.
Basi itatoka.
Tonge moja la goma.
Waacha.
Wewe ulisikia?
Mimi sijasikia ndo unanisikilizisha. Hebu ilikuwaje? Kama ngoma ipo ikitaka kutoka itatoka, na kama wamefanya au hawajafanya mimi sijui yani nani anaweza akajibu vizuri.
Abdu.
Abdu akalizungumzia vizuri hilo swala. Yes.
Okay, sawa. Tukazie ile swala la mwisho tuingie katika leo. Kwa nini leo? Mapenzi atakuja kukua kijana kuna namna. Umesema Koma Savani miongoni mwa ngoma kali ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana.
Yeah.
Na wewe ni miongoni mwa favorite song yako sasa hivi. Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa Diamond unaona wasanii wengine hawana?
Ni ubunifu tu. Hakuna usanii ni ubunifu eh. Yeye pia ni mbunifu. Ni mpambanaji na anajua nini anachokifanya. Simenifahamu na kuna mfano ambao unaweza tukaiga kupitia kwake sababu ndo kaka mkubwa. Kwa kuna vitu ambavyo anavifanya, kuna wasanii wengine sisi tunaweza tukamwiga yeye kupitia hiyo vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa Masava ni ngoma kali.
Okay.
Yes.
Sawa, tuzungumzie leo. Imekuwa ni
Hapo ndo ninapopataka.
sijazoea kuona, sijawahi kuzoea ukitoa video na audio kwa wakati mmoja.
Yeah.
Lakini this time umefanya hivyo.
Yeah.
Kama ni masaa tu yamepishana, masaa si ni dakika, I don't know.
Dakika.
Yeah, ni watu wa platform digital wako na watakuwa wanajua hilo swala. Leo, kwa nini ni leo na kwa nini ni mapenzi?
Mapenzi kwa sababu mapenzi tunaishi nayo kila siku, tunalala nayo, tunaamka nayo. Mapenzi. Hata wewe mwenyewe hapo ulipo una mapenzi. Mimi mwenyewe pia nina mapenzi na watu wengine wote wana mapenzi.
Yeah. Yeah.
Si umeelewa? Ni karibia 90% au 100 kabisa. Binadamu wote tuna mapenzi. Si umenifahamu? Ndio maana nikaimba leo. Huu wimbo bwana ni mzuri sana bwana. Mimi mwenyewe siku ya kwanza nimeusikia.
Of course nimesikiliza.
Nyinyi si mmeusikiliza? Mimi wa kwangu mimi nikiusikilia sikio kwa nimemaliza kurekodi nimeanza kuusikiliza. Niko nacheka mwenyewe.
Bwana.
Ngoma kali. Mimi mwenyewe najipa ngoma kali.
Mfalme alisemaje?
Kali. Mpaka imetoka ujue kali.
Of course naiona inaondoka, unajua nilikuwa naangalia na dakika 40 kuna verse 2000 videos, not easy unajua. Kwa ukimya ambao ulikuwa umekaa.
Kwa ukimya ambao nimekaa, Mungu namshukuru sana. Na washukuru pia na mashabiki ambao wanaonisupport na wale ambao wanaona kuna maono yao wananiona kupitia. Na washukuru pia, wasiache kucomment pale, chochote unachohisi hakiko sawa kwangu waseme.
Mashabiki huwa wanadai kwamba unahitajika kutoa ngoma back to back kwa sababu ya mfumo wa sauti yako. Wanamwona mfalme akija kustaafu, basi mwana mfalme ni K2GA. Na ipo hivyo pia tunaamini katika uwezo wako, kuna baadhi ya vitu unafanana na mzee wako ambaye ni mfalme. Hili swala la mashabiki unalijibu vipi la wewe kutoa ngoma back to back? Yaani unaisikilizia sana yani.
Na ndio maana nimekaa miezi hiyo yote, na ndio maana leo umeona tofauti kwa nimeachia wimbo na video. Basi ujue sasa hivi nimejipata na nitapambana nayo.
Ah, umepata.
Nimejipata kwa kweli, nimejipata.
Mashallah.